Naweza nikasema aglab kwa asilimia zaidi ya 70 anafaa kwa sababu mara kadhaa makocha ambao hawana majina makubwa huwa wanafanya kazi moja ya kujipambanua. Kwenye football tunasema unapokuwa assistant coach unakosa clear decisions, hauwezi ukawa na maamuzi sahihi ya kuyafanya juu ya management, kwa sababu management inakuwa inamsikiliza zaidi mwalimu mkuu ambaye yeye anakuwa na plan ya timu, kwa maana yeye anaangalia tactical adjustment, maeneo gani kimbinu tuweze ku adjust, lakini pia anafanya player analysis, anaangalia mchezaji mmoja mbinu zake zimekaeje na nani anatakiwa kuja. Lakini ukiacha hapo, mwalimu mkuu ndiye anayeweza akachukua unazungumzia club philosophy, yani falsafa ya club, akaichukua akaifanyia analysis na akaenda nayo. Sasa unapokuwa msaidizi, mara kadhaa kuna kitu unaweza ukakiona hakiko sawa kwa sehemu ambako umejaribu kutengeneza mazingira bora, lakini ukashindwa kusema kwa sababu wewe ni kocha msaidizi. Sasa kocha huyu aliyeacha walimu na kuingia kwenye soka amekuwa ni muumini mzuri sana wa kutengeneza timu yenye discipline, lakini timu ambayo inakuwa committed kwa ajili ya matokeo. Na nikitazama hili ndio naweza nikasema kabisa kwamba ndio key point itakayomfanya aweze kusuccess, kwa sababu of course huko kote ambako tumepazungumza alikopita, kote ukipatazama ni sehemu bora sana mwalimu ambaye ana X factor anaweza akatazamwa. Na bahati nzuri eneo pekee ambalo unaweza ukaliona kama fundamental guideline, yani kitu ambacho hata Dar es Salaam Young Africans kimewachorea ramani kwamba huyu ni mtu mzuri, ni kuwa sehemu ya technical bench kwenye kikosi cha Masandawana Mamelodi Sundowns ambao leo wamelazimika kuahirisha kambi baada ya taarifa nzito ambayo wameipata kwa mchezaji wao. Miss, ukimtazama vizuri kimbinu, ni mwalimu ambaye mimi najua kabisa kwa namna ambavyo nimemsoma kitaalamu kiufundi technically, namuona ana uwezo wa kuja kuisaidia Yanga kimaarifa na kuibadilisha kabisa kwenye how Dar es Salaam Young Africans play, yani namna ya uchezaji. Anakuja kubadilisha taswira nzima ya uchezaji. Yanga hii itakuwa na spidi, lakini pia itakuwa inacheza pasi nyingi. Unavyoiona Simba inacheza kina Libasse, kuna dalili fulani kwamba Dar es Salaam Young Africans inakuja kuanza kucheza kwenye mazingira hayo ambavyo ni kama falsafa ya makocha, kwa maana head coaches wanaopatikana pale South Africa wanakuwa hivyo. Kwa alikopita kila mtu anajua mafanikio ambayo ameyapata, ingawa kuwa kocha mkuu. Kwangu mimi namuona kama atapewa muda, Dar es Salaam Young Africans wafanye kama uwekezaji unavyosema. Uwekezaji unasema ili kupata faida kubwa you must take long term investment, kwamba weka uwekezaji ambao ni mkubwa kwa faida kubwa ya baadaye, lakini